Naam, ni wako Mchungaji Gideon Mudenyo, Askofu wa Blessed International Fellowship mjini Eldoret, tayari kukaribisha kwenye kipindi hiki katika Ongatet TV. Kwenye ujumbe wa leo, bado tunaendeleza somo letu la msaada wa Bwana. Kwa kweli, katika majira haya ambayo tunaishi, kuna mambo mengi magumu ambayo tumeyapitia. Matatizo yamekuwa mengi, na wewe ambaye unatazama na kusikiliza, ninajua ya kwamba kuna matatizo ambayo umeyapitia. Huenda ikawa ni matatizo ya kijamii, matatizo ya kibinafsi, matatizo kazini, na mambo mengi sana ambayo yamekuvunja moyo. Leo tuko hapa tukusaidie kuelewa kwamba msaada wa pekee ni Mungu. Wengi wamemwita Mungu na Mungu amewaitikia. Wengi wamemtafuta Mungu na wamempata Mungu. Wengi wameomba na Mungu ameyasikia maombi yao. Na hao wote ambao maandiko kwenye maandiko matakatifu, yaani Biblia, wameandikwa pale ili wakutie moyo ujue kwamba inawezekana. Maana huyo Mungu wa Biblia hajabadilika, bado ni Mungu ambaye anaishi hata leo. Na unaposikiza ujumbe huu, jua ya kwamba utakapomwitia Mungu, kumshirikisha Mungu kwa matatizo yako, Mungu atakuonekania. Maana yeye ni Ebeneza, jiwe la msaada. Yeye ni Elohim, Mungu anayetusaidia. Karibu tubarikiwe pamoja.
Hakuna kama wewe, mewaziri wote kwa nguvu, uwezo, mamlaka, wala hakuna kama wewe. Mewaziri wote ulimwenguni kote, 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 wala hakuna kama wewe.
Mibaraka imepita milima ya kale, yani wewe hauzungumzie vitu ya hapa hapa, imepita milima. In other words, territory yake imepanuliwa zaidi kwa sababu ya attitude ambayo unayo kwa Mungu. Amen. Endelea. Vitu ambavyo vinatamanika vikae juu ya kichwa cha baba yako. Endelea. Endelea. Soma 17. Deuteronomy 33 verse 17. Kumbukumbu la Torati. Anamwambia mzaliwa wako wa kwanza, yaani Manase, wewe endelea.
Unasikia utapanuka, utasukuma mataifa, mipaka yako haitaweza kuhesabiwa, maana Mungu amekupromote, amekuweka kwa hiyo level. Amen. Basi sasa wacha tuangalie kitu hapa. Nataka tuangalie mambo matatu ya muhimu ambayo yanasababisha baraka za Manase. Mambo matatu ambayo yanasababisha Manase kuinuliwa. Mambo matatu ambayo Mungu aliyachagua ndani ya huyu kijana na kumwahidi baraka zote ambazo tumeweza kuweza kuzungumzia. Jambo la kwanza is dealing with injustice and offense. Unakabilianaje na zile haki zako ambazo umenyimwa na vile vikwazo ambavyo vimekuwa juu ya maisha yako? Tuangalie Yusufu anamuita mwanawe Manase akimaanisha kwamba ninasahau yote ambayo walinitendea. Anamwita mwanawe wa pili Efraimu ya kwamba you will be fruitful, utaongezeka. Na unaona sasa hii ndio kitu kinachosababisha baraka ndani ya maisha yetu, kwa sababu kumuita Manase inamaanisha kwamba hii ni roho ya kusahau vikwazo vyote ambavyo pitia. Haleluya. Kuna watu hapo wamezaliwa nje ya ndoa, na si makosa yako kuzaliwa nje ya ndoa. Sasa mama akaolewa, akaambiwa huyo mtoto si wa boma hii, usikuje naye hapa. Sijui watu walizo namna gani akili yao. Unaweza pendaje mwanamke ambaye usipende mtoto wake? Si ni ushetani? Eti sasa wewe kuja hapa lakini mtoto wako hapana, hapana kwa hii boma. Sasa akapelekewa yake. Baba yake pia akawa mama mwingine anasema huyu mtoto mimi simtaki hapa kwa hii boma. Sasa huko hautakiwi, huku hautakiwi, umebaki kwa mikono nyanya ambaye hata hajui ulikuja namna gani. Sasa umeelewa hapo, hata hujuangi baba ndio nani na nyanya ndio nani. Kila mtu anaitanga baba yako ango, sasa pia unataka baba ango. Kwa sababu sasa hapa baba hakukulea, wao hujui kama ni baba, huyo sasa huyo ni anko, tusikie kila mtu anataka anko, wewe huyo ni anko yako pia. Uko hapo tu. Maisha ni ngumu. Hapana, weka hizo vikwazo. Ambie Mungu, licha ya mateso haya ambayo nilipitia, kukataliwa na baba na mama, lakini najua kitu kimoja, wewe ni Mungu ulinijua kabla ya kuzaliwa kwangu. Kabla sijazaliwa. Kwa hivyo Yusufu ilibidi adeal na offenses za ndugu zake. Walimuuza, akasema kwamba sitaangalia hii kuniuza ambayo waliniuza. Mungu alikuwa na makusudi kunileta hapa ili akaweze kunibariki. Ilibidi Yusufu akaweza kudili na vikwazo ndani ya maisha yake, ile kupangiwa vitu ambavyo hakufanya, ilibidi adili nayo. Ndugu zake amemuuza, amefika kwenye nyumba ya Potifa, amewekewa vikwazo ambavyo hakufanya. Kwa hivyo ana uchungu, ana machungu ambayo amebeba moyoni mwake. Kile anasema nimechagua nisahau hayo machungu. Hallelujah. Kuna watu wanatembeanga na machungu ndani ya mioyo zao, my friend. Everywhere wanatembea, ukiangalia uso wao hivi inaonyesha hasira, inaonyesha vikwazo ambavyo wamebeba. Na wengine wakibeba vikwazo hivyo, kila kitu ambacho unamuuliza jibu hauwezi penda. Jibu hauwezi penda. Siku nyingine tukaenda nyumba moja, tukapata mzee amekorofishana watoto wake. Sasa alipotuona akajificha. Mama akatuambia, watumishi wa Mungu, naomba mkaweze kuelewa mzee wangu akiwa na issue mazungumzo yake ni ngumu. Hata akikuja hapa mtakosana naye, tuache akae huko penye yako huko, akitulia ndio mtazungumza na yeye.
Kuna watu wakikasirika mazungumzo yao kwa midomo hautapenda. Ukimuuliza hiyo kalamu nimeweka wapi, kwani hauna macho? Sasa nimekuuliza swali, swali halijibiwi na swali.